Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. So kuna mtu hapa anamuuza Sakaja eh? Unajua Sakaja jana nilimuona kwenye post yake huko Facebook akisema mimi sijui mambo ya goons, sikuleta kabisa. And the same same jana Nairobi police boss Seda George akasema wanafanya uchunguzi and mpaka dakika hizi hapa tunaongea eti wale magoons wamewashinda kupata. Anyways, nakumbuka 5 4 5 days ago kina Sakaja sio alikuwa wapi huko nimesahau. And pale unajua sasa kamera siku hizi inatusaidia sana eh? Yani sisi tukikuchukua tunaweka. Yani siku ukijaribu kuongea, wewe unadhani ni kwa nini Ruto huwaga tunavita naye kila siku tunapigana naye? Kwa sababu Ruto anaongeaga hivi, anasahau, anakuja anasema kitu kingine tofauti, alafu tunamtolea file, tunamuonyesha Mr. President, si wewe ndio uliongea hivi. Sasa tukikuita mwongo hatukuitagi mwongo kwa sababu tuna evidence. Ndio hii uliongea hivi, sasa hivi unaongea hivi, or ulisema hivi, sasa hivi unafanya hivi. Huwa inatuokoa sana hizi videos. Tunashukuru sana mitandao ya kijamii na maisha ya sasa hivi vitu vinakuwa rahisi. So kuna huyu MCA ambaye anatoka Korogocho. Ni MCA wa ODM and kwa sababu kuna broad based siku hizi huwa ana support nani? Anaitwa Absalom Odhiambo. Matakwe anajulikana kwa jina Matakwe. So huyu MCA alisema live and clear kwamba Sakaja umeshapewa ruhusa. So what you do ni wewe panga vijana na upange maafisa wa polisi. In fact, same same event alikuwepo pia anaitwa Farouk Kibet PA wa William Samoei Ruto. So pale pale wakawa wanamsukuma Sakaja. Sakaja naye akapiga hesabu za kuambiwa sasa, oh, wanasema nipange, so naruhusiwa kupanga. Bas fasta fasta Sakaja naye akapanga. And juzi mkaona kitu ambacho kilifanyika town, watu wakaibiwa, duka zikavunjwa na nini na vitu kama hivyo. So maji sasa hivi yanazidi unga and wanajitokeza tena kusema sio sisi tulipanga, wakati vijana wanasema sisi ni watu wa Sakaja. Nilikuonyesha hiyo video. On the other side the same same MCA Absalom anasema jamani, panga vijana, panga si polisi. Aya, leo nimemwona Absalom. Absalom anasema jamani, mimi sikusema. Sasa hivyo mnaongeaga hivyo tu, pia pressure nyingi, alafu vitu vikishaumana ndo mnajitokeza kusema jamani, sio sisi. Sikiliza kitu ambacho huyu jamaa anazungumza hapa.
Ni Absalom Odhiambo Onyango, MCA Korogocho Ward. Kuamkia leo na juzi nimeona propaganda inaendelea hapa Capital City of Nairobi ya kwamba mimi Matakwei ati nilimobilize vijana wakuje wapigane na wale maprotesters ambao walikuwa wanafanya nini, wanafanya maandamano town. I want to appeal to Nation Media. Leo asubuhi mumechukua jina yangu na mkaweka kwa front page ya gazeti kuniharibia jina ya kwamba mimi nilimobilize vijana wakuje walete vurugu Capital City of Nairobi. And I want to appeal to Nation Media. Tutaka mutoe kama mko na evidence ya kwamba mimi Matakwei nilihusika na hii mambo, mutoe evidence. Na kama sivyo, I'm going to see you guys kwa koti, because mambo ya kuniharibia jina mimi sitaki. Hii mambo polisi mulikuwa na wao watu na nyinyi mnajua hao watu walikuwa watu wagani. So hii mambo ya kuniharibia jina mimi sitaki kusikia. Ikinafanyika kila siku Nairobi. Hata ile maandamano ya juzi walisema mimi nilihusiana hapa kuchoma city nikapatiwa sijui 5 million. I want to say jina yangu si jina ya kutumiwa. Jina yangu si jina ya kutumiwa, and I want to quote. Mimi nilisema kwamba Nairobi kama maandamano itakuwa ikuwa ni maandamano ya amani, because I have friends wale wanafanya kazi Capital City of Nairobi, wanafanya biashara. Wakati natembea hapa nje wananiuliza, mheshimiwa, watu wanakuja maandamano, wanakuja kuvunja duka zetu, tumekopa loan, tumeshindwa kulipa loan. Even today ile maandamano ya kwanza ya Gen Z hakuna mtu ambaye mpaka leo hajaifungua biashara. So mimi nilisema maandamano tujakataa, maandamano inakubalika kwa katiba, lakini si maandamano ya kukuja kuangamiza mtu. Mtu amekopa loan, umekuja umebeba vitu zake zote, umeenda nazo. Hakuna mtoto wa kupeleka shule, hakuna bibi wa kulisha.
Ukibeba stoki yake, huyo mtu ataelekea wapi? So mimi nilisema tunataka amani capital city of Nairobi. And I want to appeal to watu ambaye wanaandamana. Andamana kwa amani. Wacha tukuze ile mambo ya South Africa. Polisi anapatia mwandamanaji escort mpaka mahali anaenda. Lakini hii yetu ya Kenya, watu wanapanga maandamano, wanakuja wanaanza kuharibu vitu za watu. Sisi kama Nairobi County tumetengeneza vitu hapa juzi nilisema ma dustbins. Unapata mtu anang'oa dustbin. Dustbin imekukosea nini? Mtu anaenda kwa duka ya mtu anavunja, imekukosea nini? Ndio maana mimi nilisema we must protect this capital city of Nairobi. Nairobi ni yetu sisi wote, Kenya ni yetu sisi wote. So I want to appeal to DCI. Kama nilihusika kwa mambo ya kupanga hii maandamano, you have my contact. Mnajua nilikuwa wapi hiyo siku, nilikuwa nimeenda wapi. Na nilikuwa KTN live that day. Ninataka mnichunguze, muangalie niliongea na nani, nilitumika na nani. Nobody. Nobody. And I have my phone. Trace my phone. Hiyo ujinga mimi sitakubali. And I want to dare nation. Umeniharibia jina and I am going to sue you in a court. Because huwezi andika kitu hivi hivi unasema ati mimi nilihusika kufanya kuleta vijana town. How? Prove me wrong. Prove me wrong. Thank you.
Sasa imagine the same same person ambaye anasema mimi sikusema. Sikusema. So anakuja kuongea after vitu vishaharibika. Ajui tuna video yake akisema Sakaja apange vijana. Anajifanya sasa hakusema nani vijana wapangwe na Sakaja. Au hii video inasemaje hapa? Si tuiangalie tu tukiwa pamoja ndio mtu asiseme oh, mbona watu wanaangalia kando kando. Tuiangalie tukiwa pamoja tuone kama jamaa hakusema Sakaja apange vitu.
Mimi nimetoa 20. Sasa mimi naitwa Matakuei Mobimba. Sawa sawa? Mimi ni MCA kutoka Korogocho Ward. Ni venye wabunge wameenda, nilikuwa nataka niambie wabunge wawachie Gachagua ma MCAs. Mkianza kubishana na Gachagua, Gachagua ni mtu mdogo sana. Huyu Gachagua mwachie MCAs to deal na yeye. Kila saa mkisema Gachagua mnafanya na mea kiburi. Sawa sawa? Ya pili, huyu Gachagua nasikia yeye si Mkikuyu. Nasikia yeye ni Mkale. Ni Mkale kweli? Mimi nilisikia Gachagua ni Mkale. Gachagua si Mkikuyu. Sasa kama Gachagua si Mkale, basi yeye ni Msudani. So I want to tell Gachagua, wewe utahangaisha watu. Na kwanza Gachagua alisema atachoma Kenya. Wacheni niwaambie kitu moja. Mimi ni kijana wa Raila na mimi nilishikwa mara mbili kabla baba ashikane na Ruto. Leo Gachagua anasema atachoma Kenya na hajashikwa. I want to appeal to police. Kwani Gachagua ni nani? Gachagua ni raia kama watu wengine. Go and arrest Gachagua. Huwezi sema ati Kenya itachomeka na watu wamenyamaza. And I want to appeal to police. Don't sabotage William Ruto. Sakaja, umesikia Kimani Ichung'wah akisema sisi hatutakubali mali ya Nairobi ikiharibiwa na wale watu wauni wanakuja kuharibu Nairobi. Huyu gavana juzi aliweka zile vitu za kuweka takataka, wanakuja wanavunja. Sisi hatukatai kijana aliuliwa, lakini huyo Ojwang aliuliwa ndio gari ya mtu ichomwe. Ojwang aliuliwa ndio Nairobi iangamizwe. Sakaja, umepatiwa point. Panga vijana na polisi, ule anakuja kuleta ujinga, tutamenyana. Wakale ya mwisho, Wakale, mnanisikia vizuri? Mimi nakuambia kama Raila angekuwa rais, alafu watu wanaleta nyenyenye, ni makofi. Nyinyi mnaleta mchezo. Huyu kijana ni wenyu. If you cannot protect William Ruto, shauri yenu.
Sasa tumkute huyu Absalom anasema eti hakusema. Hakusema nini na ndio hiyo tuna video. Ama huyo sio yeye. Hiyo imekuwa edited au? Si ni yeye hapo anasema eti vijana wapangwe na maafisa wa polisi pia wapangwe. Sometimes viongozi mnatakiwa kuwa makini sana vitu ambavyo mnafanya. Leo unaweza ukaona kabisa wewe una nguvu, unaweza ukapigia OCS, unaweza ukapigia CIG ama nani huko mwambie tufanye hivi. Vitu vitakuja kuumana, wewe ndio utabaki kwenye shida. In fact Sakaja hafai kuwa na amani sasa hivi. Anafaa kupelekwa mbio, yani yeye mwenyewe anafaa kujificha, yani asionekane. And I'm happy kabisa, naona anashambuliwa vizuri. Yani sio ghetto, sio kwenye maofisi, sio kwenye redio, sio kwenye TV, sio kwenye mitandao. Kila sehemu sasa hivi Sakaja anapelekwa mbio na inabidi ajifiche kwa sababu sasa hivi atafanya nini? Sasa hivi hata hawezi akatembea, anatembea anaenda wapi?
Watu wamemark kabisa. Yaani kama kuna mtu amekuwa marked ni huyu hapa Sakaja. And haifai, anafaa kupelekwe speed mpaka siku nyingine watu wanafanya maandamano asilete ujinga wa kuleta watu huko town. Hafai kufanya hivyo. Hafai kufanya hivyo. In fact, hata maafisa wenyewe wa polisi sasa hivi najua kuna kilesson fulani wamejifunza. Sema wale wengine, yule jamaa ambaye alikuwa anaua mtu, yule sasa sijui alikuwa anafikiria nini, yule hata sijui alikuwa anafanya nini by the way. Yule unaona sasa hivi yupo kwenye mbao peke yake tu. Yeye ndo mahakama sasa hivi inaangalia mambo yake. Shauri yake yeye mwenyewe abebe msalaba wake peke yake. Kwa sababu pale nao anaonekana live, kuna video. Anaonekana akifanya ujinga. So mtu yeyote ambaye yupo kwenye afisi ya serikali au mwananchi yeyote ambaye anafanya kitu ambacho hakitakikani, trust me, siku yako itafika tu. Unaweza ukafanya kwa sababu kwenye hiyo nafasi una nguvu fulani, una uwezo fulani, but trust me, ipo siku yako utakuja kupatikana tu rahisi. Sasa nani alijua DIG leo hii? Mzee Lagat nani alijua leo hii anaweza kaa eti anaenda kuripoti huko IPOA kusema ni nini na nini ilifanyika? Nani alijua watu kutoka nje leo hii wanaweza wakaamua, he, Kenya inabidi tuiangalie wakina nani walifanya hivi na hivi na hivi na inabidi tuwachukulie hatua. Nani alijua? Siku zenu zitafika tu. So unaweza ukafanya unajifanya fanya mjuaji mjuaji, una nguvu na nini na nini, lakini mwisho wa siku itakuja kuumana na utakuja kushikwa. Tunatamani leo hii maafisa wa polisi before ufanye kitu cha kijinga, unajua hapa sheria, kwa sababu sheria ina protect kabisa. Sheria ina protect watu. Sio kama tunaelewana? Sheria ina protect watu, hufai kuua, hufai kufanya hivyo vitu ambavyo tunavyo. Imagine tunapiga stories za kuuana kama taifa, hatufai kabisa. Maafisa wa polisi sasa hivi I'm very sure going forward wanajua huyu ni wa kupeleka hospitali, huyu ni wa kuingiza jela, huyu ni wa kungojea mahakama, huyu ni wa kufa. Lakini sasa kuchukua sheria mkononi eti sasa kuna nafasi fulani uko nayo kubwa inakuushi. Hapo utakuwa wewe utajipata mwenyewe. Yaani point yangu kubwa nifanye unachokifanya, lakini jua kuna matokeo yake. Kuwa mjanja sana kwenye uamuzi wewe mtu yeyote ambaye unafanya kazi kwenye afisi za serikali. Haya, Ruto anasema huwaga hapendi hizi decisions ambazo zinafanya mtu anakuwa popular. Anapenda decisions ambazo zina ugumu ndani yake na mwisho siku matunda yanakuwa mengi. Nikasema it's okay. Sometimes Ruto anapoongea unamuona kabisa maana make sense huyu jamaa, lakini sasa kwenye kufanya ndio inakuwa ni tofauti. Sikiliza kitu ambacho Ruto anazungumza hapa.
And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Are we together? And that is how we haven't made progress as a nation. Because we make decisions not on the basis of how we know that they are right, but we make decisions on the basis of how is it convenient for me to remain politically relevant. And in there, we lose the momentum to do the right things. The country loses time on things that can be done now as we wait for tomorrow. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. Let me repeat it. We must do what we must do, as so long as it is in the exercise of transforming our nation. The next election notwithstanding. Are we together? Yes. The next election is not our focus. If there is a focus, let it be the transformation, the foundation we are laying so that the next generation can be different.
Sasa unatakiwa kujua kwamba Ruto anaongea hivyo vitu ambavyo anaongea baada ya Sakaja kufanya the same same thing now. Akina Sakaja ni watu ambao wako chini ya Ruto. Na kama Ruto anataka kuacha historia nzuri, kama Ruto anataka kuacha alama, kitu ambacho kitakuwa kinasifiwa hata siku za usoni na watoto or na watu ambao generation ambayo itakuwa inakuja. Kama watu ambao wako chini yake wanafanya vitu kama hivi. Okay, yeye anataka kuacha historia gani?
Let's talk about hiyo. Okay, anazungumzia hafai kufanya vitu ambavyo vinafurahisha watu alafu hakuna matokeo. But again, hivyo vitu ambavyo vinafanyika na hawa wadogo zake, kuna namna zinajenga au ndo zinabomoa kabisa. Mtu kama Sakaja, unajua kitu ambacho alifanya Sakaja, inawezekana Ruto hakuwa anafahamu, labda Sakaja alikuwa anajaribu kupiga hesabu zake aone ni namna gani Nairobi itakuwa, but again mwisho wa siku Nairobi ikakuwa kitu kingine tofauti. Sio kama tunaelewana. Nairobi ikakuwa kitu kingine tofauti. Now after that anakuja kusema, oh, once unaamua kusolve kitu kama hii hapa, like hey, goons hizi kawashinda maafisa wa polisi kushughulikia. Kwa siku moja tunataka kujua kina nani hawa waliletwa town na walikuwa na rungu na walikuwa wanapiga watu kwa sababu gani. Automatically kuna mtu anakaa hivi anasema wow, the president sasa anafanya kazi hapo. Albert Ojwang ameuawa, watu mna kona kona nyingi sana, tunataka kujua ni nani anafanya, ni nani, ni nani. Kesho asubuhi nataka ripoti kama president. Watu watakuona dictator, lakini mwisho wa siku kuna namna una lead, unaongoza, yani kuna mtu ana feel, kuna mtu ana feel huyu mtu hataki mchezo kabisa, huyu jamaa ameuawa, anataka ijulikane ni nini ilifanyika. But again sasa atafanya hivyo? Hawezi akafanya hivyo. Kama huwezi ukafanya hivyo, inamaanisha hizi stories zinakufa. The more stories zinakufa, the more kila mtu anakuwa na uzito fulani kwenye roho yake. Yeah, watu wanakuwa na uzito kwenye roho zao. Sio kama tunaelewana watu wangu. Uzito unakuwa kwenye roho kwamba sasa hapa tunafanyaje? Huyu mtu bado tunampa nafasi ya kuendelea kutuongoza kweli? Ruto anatakiwa kuelewa kama hawezi akachukulia hatua vitu ambavyo vinafanyika vibaya au watu ambao wanafanya vitu kwa namna ambavyo haitakikani. Na tuna mifano akina Sakaja na goons zao, goons wake I mean, akina DIG Lagat na mauaji, hizi ma extrajudicial killings, si police brutality, si nini nini, hizi stories zote ambazo ziko hapa hapa, kama hawezi akazisolve, then yeye asizungumzie kuacha alama, kwa sababu jina lake litaharibika na linaendelea kuharibika kila kuchao. Yaani tunaamka hivi unakuta Ruto amefanya kitu. Anazungumzia hard decisions kama za housing. Housing hazisaidiagi mtu. So nashangaga sana anaposema yeye kama president, yeye kama mtu ambaye anasema anaelewa watu ambao wanaishi maisha ya chini. Kuna vitu hata hafai kuongea kwa sababu the more anavyoongea, the more hata tunamuona mtu ambaye sio amerogwa, amechanganyikiwa ama ni nini mbaya sasa. Yeye ndo haelewi kuongoza ni nini, or haelewi nini watu wanataka. Hapa hakunaga kona kona nyingi. Once unafanya kitu ambacho wananchi wanataka, that's it. Once unafanya unavyotaka, unajua kuna vitu vingine sasa unaweza ukasema wananchi hawaelewi. But again, yani miaka miwili wanakwambia hawataki, but you still insisting, eti unasema hautaki vitu ambavyo ni vya kufurahisha watu. Watu hata kama watu hawaelewi, but itafika point waone vitu havi make sense hapa. Hapana. Haitowezekana. Yani itakuwa ni vigumu, itakuwa ni vigumu. So mimi naweza nikasema hivyo, though bado maandamano zingine zinakuja. And people are like sisi hizo goons sijui nini, hatutaogopa. Nilikuwa namuona Boniface Mwangi akiwa Milimani Law Courts akizungumza pale na waandishi wa habari, and he was like watu wasiogope hizo goons, sijui hizo story hizo zitaisha tu. Anytime wanajaribu kuja na ujanja, hiyo itaisha tu, and wanaendelea kujiongeza problems. Tazama hapa.
And we have promised Kenyans that we're going to be in the streets on 25th of June to mark 1 year. And want to assure Kenyans that they will be safe. There will be no thuggery, there will be no mugging, there will be no looting. We shall protect our country, our city, our citizens as we go to parliament. Msiogope, hawa goons wa Sakaja na polisi kama wanataka kupigana wakuje tu. But we are saying on Wednesday it's a peaceful march and we shall ensure that everyone is safe. We're giving you a guarantee. Last year, we had a concert at Uhuru Park. And we told the police not to show up. Tukaambia polisi wakae nje wote and ensure that everyone came for the concert was safe. So we want to give Kenyans an assurance that on Wednesday, across the country, with Rex Mom is here and other mothers who lost their sons, we are going to parliament to present a petition, and we're telling Kenyans we are going to be safe.
Don't allow some small, small drunk thugs sent by the governor and the president to intimidate you. Nah, we are the more peaceful, peace-loving Kenyans than those small, small goons. So my assurance to all Kenyans, if you come to the streets on Wednesday, you are going to be safe. We shall be there. And guess what? I'm coming with my kids. Come with your kids. Those streets belong to us. Tutakuwa kwa barabara na watoto wetu, tukienda kumbuka wale ambao tulipoteza. Tuonane Wednesday kwa streets. Viva. Viva. Yes. No, but June 25th. June 25th. So tuonane kwa streets. And you'll be safe. Yeah, you'll be safe. Sakaja timu yao vijana wake tuone. Tulifika parliament, tunafika parliament tena.
Nitoe baba.
Yes.
Nitoe baba. Nitakutoa.
Sakaja, Nairobi haiwork. Nairobi haiwork. Kazi yako ni kuzunguka ghetto. Ngumi mbwegze, ngumi mbwegze. Behind the scenes unalipa hao vijana wa ghetto ende kuharibu property. Behind the scenes unatumia hao vijana kuua vijana wenzao. Behind the scenes unalipa makarau watembe nao gunzi wenyewe. Sakaja, unatumia vijana vibaya, unatumia vijana wa ghetto vibaya. Na nyinyi vijana wa ghetto mnakubalika kutumika vibaya kwa sababu hakuna kazi Kenya. Mbona msipiganie Kenya juu hakuna kazi? Kazi yako ni kwenda kwa streets kwa sababu kuna mtu amekwambia Nairobi ina work. Nairobi haiwork. Nairobi haiwork kama wewe unatumika vibaya. Nairobi haiwork kama wewe ni mwizi. Nairobi haiwork kama wewe ni muuaji. Na wewe muuaji, imagine hawa sio wakiingia kwa kitu, wakienda kwa mikutano kukunywa chai na mkate, wewe uko home unakunywa sturungi na mabuoni. Hata hiyo mabuoni yenyewe uonangi, na hiyo sturungi yenyewe sukari uonangi. Kazi yako ni kuzunguka tao kuharibia vijana wenyewe protest. Wewe ni umbwa sana by the way kama unalipwa na Sakaja.
Na Sakaja kama anataka kujua sasa hivi ni kubaya, aone watu wanavyoreact kuhusu history yake ya goons. Anafaa kupelekwa mbio mpaka dakika za mwisho, mpaka zile siku hata yenyewe ni yenyewe sasa hivi Kenya ni noma sana. Yaani ukimess tu kidogo hivi unapelekwa. Unajua walizoea watu kunyamaza nyamaza kwamba ukiongea utauawa, ukiongea utafanyiwa, ukiongea sijui nini nini. Sakaja alizoea sana, alizoea. Mimi yani for me alizoea. Ukiuliza mimi alizoea na alizoea vibaya. Na sio yeye peke yake, wengi, hata Ruto mwenyewe president amezoea, anaonaga ni kama it's normal yeye kusema it's normal. Yani Ruto anaweza amua kitu na ifanyike hivyo hivyo anavyotaka kwa. Unajua sasa hivi hata finance bill imepitishwa. By the way, breaking news. Finance bill imepitishwa na hata watu hawajui nini iko ndani, hata ni nini iko ndani. Hawajui, hawana taarifa. Wabunge hata hawajarudi huko nyumbani kuanza kuelezea watu iko hivi na hivi na hivi. Kesho unafika kwa duka unakuta kitu kimepandishwa bei, unashangaa hii imepandishwa lini? Finance bill imepitishwa leo. Inangojea tu kurudi State House, pandishwe juu. Ndio maisha ambayo watu tunapitia sasa hivi. Anyway, mimi sina mengi ya kuzungumza. Kama kuna kitu kingine wewe unataka kuongezea mtazamaji wangu, or labda unataka kupunguza, hapa chini kwenye sehemu ya comments kuna space, kuna nafasi kubwa sana, na mimi nakubali comment yoyote. Sio lazima ukubaliane na mimi. Unaweza ukakataa, unaweza ukasifia Sakaja ukitaka. There is no problem. Kila mtu na maoni yake, si ndio? But mimi nakwambia kitu ambacho najua na nimeiona hivyo, and kila mtu ana maoni yake, naweza nikasema hivyo. Anyways, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Make sure una subscribe kama bado hauja subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.